Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ilikuwaje? Yani kwa nini ukaamua kufanya remix ya ngoma?
Well, mimi nasikizaga sana muziki. Nyimbo yote ikitoka, naweza nikasema kama sio wa kwanza basi itakuwa pili kusikiza.
Mm.
So nilivyosikia nyimbo, nyimbo kali sana. Alafu pia Haskani mwanangu sana, muda mwingi tunaongea, nikampigia simu nikamwambia, "Ah, nyimbo kali sana."
Mm.
So kila nikisikiliza, yani nikikaa hivi nikisaka katika playlist ya ngoma zangu nasikiza inanijia, nikasema siwezi kufanya kitu. But before that Maua alishawahi kuniambiaga, "Hamo, please find your time, nataka tufanye kitu." Nikamwambia basi haina noma, tutafanya.
Mm. Mm.
Lakini hatukuwa na chemistry kivyo kwa sababu yani hatukuwa washikaji kivyo.
Mm.
Aliniambia lakini nika appreciate kwa sababu Maua she's so talented.
Yeah.
Anafanya vizuri sasa hivi kimesha wasanii tano Bongo Flava anafanya vizuri Maua siku. So alishanitextia akaniambia tufanye, nikamwambia basi haina noma.
Yeah.
So tukawa tuna tafuta right time. So nilivyosikia nyimbo nikamwambia Skana ngoma kali sana. So nikam surprise, nikampigia Skana nikamwambia njoo na Kimambo studio.
Mm.
So akaja studio kwangu pale na Kimambo. So tukafanya. Then nilipomaliza pale Kimambo adhaa akampigia simu video call, so she was so happy. That's what it is.
Nice man, nice man. Karibu kwenye Double XL.
Asante bro, it's been a long time.
Been a while man, yeah.
Yeah.
Long time nini?
Yeah, bana.
Miaka mingapi hivi?
Well, roughly mitatu minne, right?
Mitatu minne.
But mipango ya Mungu, God is plan. And finally we're here again, so we thank God.
Yeah. Nasikia Kiingereza chako siku hizi kimenyoka sana na naona tu hapa roughly. Noma, ulienda school kujibrush ama ni hizi tour zako zimesaidia kuimprove your language?
Au ni mama pale pembeni?
Au ni mama?
Sizungumzi sana kihivyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mtu akizungumza hivi namuelewa. Naweza pia kujielezea pia kujitetea. Alafu bahati mbaya mke wangu azungumzi Kiingereza kwa sababu mke wangu ni Muitaliano, so anazungumza Kiingereza kidogo sana. Nadhani mwanamke wangu kwa anazungumza Kiingereza angekuwa jua sasa hivi yani yeye unatoka hapa kama so yes, tunakutana katikati, so Kiswahili kidogo, Kizungu kidogo, lakini nadhani tu ni kama ulivyosema kuzunguka na kukutana na watu tofauti tofauti.
Kwa kumbe mnakutana katikati kwa hiyo.
Nafikiri mtu akizungumza tu na akizungumza alidaka. Mimi sijawahi kwenda, sijapata muda wa kwenda darasani tukakata wiki na mwalimu, no. Hapana, lakini mtu akizungumza vina sababu nataka, yani kuna ile wish nilikuwa natamani kwa sababu najua kabisa kwamba okay, na ndoto kubwa naweza kufikisha muziki wangu mbali. Naimba Kiswahili sana, naimba Kiswahili, lakini kuna sehemu lazima ujielezee mtu akuelewe, so nitafanyaje? So hicho kitu kikawa kipo kichwani mwangu yani, so inapokuja kwenye swala la lugha nakuwa niko serious sana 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 sana, yeah. Hicho ndio kimenisaidia alhamdulillah.
Amazing.
Yeah.
Safi.
Ninge sijui mswitch microphone mami na Konde Boy au sio bana eh?
Yes.
Hai, wana switch microphone ila tuko live na Konde Boy kwenye Double XL Clouds FM right now.
So,
Ni XXL live, unaweza kutucheck kwenye YouTube channel yetu ya Clouds Media pia, na mpango mzima unaendelea pande hizo, au sio bana eh?
ah.
So Konde Boy, miaka mitatu ambayo umemiss kusikika kwenye Double XL let's say, ni kitu gani ambacho ulikimiss sana yani na maybe uliwish kingekuwepo?
Well, peace. Peace. As a human being nahitaji peace, nataka kuona niko cool na kila mtu. It doesn't matter kuwa nyimbo yangu ipigwe mara tatu usipigwe, but as long as we are cool. Hicho ndio kitu pekee naweza nikasema kuwa nimekuwa nimekimiss kwa sababu na naiheshimu kwa sababu ni milolongo ya kibiashara, so lazima niheshimu. Lakini nilikuwa natamani tukikutana kama hivi Desert tunapiga story hivi na hivi.
Mm.
So najua kabisa tukikutana tukipiga story kwa upande wako inaweza kuwa tatizo au kwa upande wangu mimi ikawa tatizo, kwa sababu tunaheshimu misingi ya management ambazo zinatuendesha. Unaheshimu misingi ya Clouds na naheshimu misingi ya Wasafi pia.
Mm. Mm.
So kitu ni kitu kikubwa. Musically nadhani we good.
Mm.
Yeah.
Mm.
So yeah, peace.
Yeah.
Nilikuwa natamani kuona mashabiki zangu wananisikia kila sehemu, kwa sababu sio mimi tu, mashabiki pia wanatamani wanisikia, nasikiza Clouds, wanisikia Wasafi, wanisikia sehemu zingine East Africa FM. That's what it is.
Mm.
Yeah.
Wakati tumempoteza mkurugenzi wetu Ruge Mutahaba, rest in peace.
Yeah.
Wewe ulikuwa ni mtu pekee ambaye ulitokea kwenye kumwaga na kwenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Ni kipi kilikupush wewe kufanya hivyo?
Well, mimi ni Harmonize, lakini nyuma ya Harmonize kuna Rajabu pia. So Rajabu is human being na mtu wa kawaida tu, anajisikia vibaya na sometimes anafurahi. So kitu chochote ambacho kinahuzunisha au cha kibinadamu, Rajabu ata make efforts. So it doesn't matter kwamba utakuwa na mikingamo gani, as long as kwamba ni kitu cha kibinadamu na Rajabu anaamini katika yupo right position, he can just do it.
Mm.
Yeah.
Na ulifanya jinsi ambavyo ulijitoa kama Rajabu iliathiri labda mkataba wako ama management yako kukuona wewe uko front kwa watu ambao hawako nao sawa? Ndo chanzo cha hii migogoro ama what's happened behind ambacho hatukijua?
I don't think so. I don't think so. Sidhani, kwa sababu hata Pia ni binadamu. Ukitoa Babu Tale nyuma yake kuna Hamisi Shabani, so wanaelewa kifo ni kitu cha kawaida. Sidhani kama na mimi naamini pia ni viongozi wangu ni watu smart sana, so hawawezi kuichukulia hivyo. Yeah.
Sasa hivi umeanzisha lebo yako mwenyewe, management yako mwenyewe, na ukaamua Dr.
Yeah, management, yeah. Yeah.
Jembe ndo awe mtu ambaye anakusimamia. Mlikutana wapi na Dr. Jembe? Makubaliano na hiyo lebo yako inafanya kazi vipi?
Well, baada ya kuterminate mkataba au baada ya kuanza mazungumzo ya kuterminate mkataba na my former record label, ilitakiwa before that nilikuwa na timu ambayo nafanya nao kazi, nilikuwa na assistant manager Chopa, nilikuwa na manager wangu anaitwa Beauty mwanamke, na timu yangu DJ7, kina Bonga producers, kina Jabu, wote tunafanya kazi kwa pamoja. So baada ya kuanza mazungumzo ya ku terminate mkataba, Brother Jembe ni mtu ambaye anapenda tu muziki wangu, anisupport siku nyingi. Nakumbuka mara ya kwanza tuna meet tulikuwa tunaenda South Sudan, nilikuwa na show South Sudan. So nikamwambia bwana bro, tunaenda South Sudan bana, kama uko free twenzetu. Akaniambia kweli, acha nicheki ratiba yangu. Kiukweli bahati nzuri akaacha vitu vyake vyote, tukaenda kule. So tukaenda kule tukafanya show fresh nini, tukarudi. So wakati tuko njiani nikawa namuelezea situation yangu ambayo naipitia hivi na hivi na hivi, lakini amekuwa ni mtu ambaye akiniambia come, jaribu kutafuta solutions nyingine tofauti na watu wanavyopictualize, wanavyomweka ni kama yeye ndo amefanya reason, mimi nikafanya nikamove. Kiukweli inaniumiza sana nikiona mtu ana comment hivyo anazungumza hivyo, inaniumiza, lakini naelewa sisi ni binadamu na kitu ambacho kijuu kwa undani utakijaji tu kwa jinsi unavyofikiria. So Jembe amekuwa akiplay part hiyo kubwa sana, lakini mpaka ilipofika mwisho nikamwambia mimi mwenyewe kutoka moyoni nikasema no, siwezi kuendelea kufanya hivi, so I just wanna do my own, I wanna find my way. Akaniambia bro, mimi nakupenda na kusupport, I will support you. So tuko naye pia tunafanya kazi. Kwa kweli mimi namshukuru sana, ameplay part kubwa sana, vingine siwezi hata kuvielezea, lakini ana play part kubwa sana bro, trust me.
Unaweza ukatuambia ni situation gani ambayo ulikuwa unaipitia ukaamua umshirikishe bro Jembe hapa?
It's private.
Sema hata jembe yenyewe.
Jembe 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 kweli, yani limeweza kukutoa yani sehemu moja ama nyingine kiushauri.
No, speak it wrong. Nimezesha maneno. I didn't say that.
Okay, all right. Kwa kuwa umesema ni private, lakini watu wengi wangewish labda kujua ni situation gani na ilikuwa inahusiana na kazi ama ni ilikuwa inahusiana na maisha tu mengine ya kwako binafsi.
Well, siwezi kusema kwa sababu moja, Harmonize is Harmonize, ni msanii lakini pia ni brandi. Lakini nikisema nizungumzia situation, na maana ni summation Wasafi, which is wamefanya mimi nikawa Harmonize leo hii, na whatever nitakachokisema huenda kikatafsiriwa vibaya kikawa vibaya, na huwezi jua Mwenyezi Mungu ataipa kauli yangu power gani ika affect Wasafi, which is ni biashara ambayo watu wameinvest pesa zao na watamani return. Lakini licha tu biashara, kuna vijana wengi wako mtaani wanatamani kutimiza ndoto zao kupitia hapo. Huenda mimi na wewe tusione ni sawa, lakini wengine wanatamani kutimiza ndoto zao kupitia hapo. So mimi nitakachokizungumza huenda kika affect au kikaathiri ndoto za vijana wengine. So nadhani tuache tu kama ilivyo, lakini labda nichukue tu fursa hii fupi kushukuru uongozi mzima wa Wasafi, Babu Tale, Mkubwa Fella, Salam, Diamond Platnumz. Kiukweli wamejitoa sana kufanya mimi nikawa Harmonize, lakini pia hata wasanii wenzangu ambao tumeshirikiana kwa pamoja. Tumefanya kazi muda mwingi sana, kina Rayvanny, kina Mbosso, kina Lava Lava, kina Queen Darleen. Tumeshirikiana, sio kila kitu nilikuwa nakaa mimi peke yangu, tulikuwa tunashirikiana as vijana ambao tuna ndoto kufika sehemu fulani. So hii kutengana, mimi kufanya kazi kivyangu independent na wao kuendelea kufanya kazi, sio chuki wala sio ugomvi. Ilifika tu wakati nikamwambia bwana management kwamba imefika wakati sasa hivi, japokuwa kuna tatizo, siwezi kusema uongo, kulikuwa na tatizo lakini siwezi kulizungumza kwa sababu za msingi ambazo nimekupa, lakini haiwezi kunifanya mimi nishindwe kumheshimu Diamond kama Diamond, haiwezi kunifanya mimi kushindwa kumheshimu Babu Tale, Salam na watu wengine. Wale ni kama familia yangu, watakuwa kwa familia yangu, lakini at the time nimeamua tu kufanya kazi independent kutokana na matatizo ambayo sisi kwa pamoja tulishindwa kuyasolve na yakashindikana kabisa kuyasolve. Basi tukaona sasa mimi nifanye nini? Niendelee, lakini they are my family and I love them na wish waendelee kufanikiwa kwa sababu naamini kupitia hao vijana wengi ambao wako mtaani watimiza ndoto. Lakini mimi pia kutoka juu wangu inaweza ikawa faida Watanzania wakinisupport na kuniunga mkono, kesho na kesho naweza nikashika vijana wengine pia mikono, kwa sababu hilo ni kama deni ambalo niko nalo moyoni na naamini mdogo mdogo nitaanza kulilipa. Kama unavyoona sisi tuko wengi hapa leo. Mara ya kwanza nakumbuka wakati nimekuja hapa TCL Bidaza ndio wanajua niko mimi tuna viongozi wa Wasafi. Nadhani hizo sura zote zote ni mpya, lakini kupitia Harmonize hii ni mianya ya riziki mingine imefanya nini, imefunguka hapa. Sisi wote tunakula tunalala kutegemea jina la Harmonize. So Watanzania wakinisupport na mimi itakuwa ni njia ya kushika vijana wengine pia mikono. No.
Before hujaendelea, kuna taarifa ama tetesi ambazo ziko mtaani kwamba Lebo ulikuwa unafanya nayo kazi kipindi cha nyuma wameban kutumia nyimbo ambazo ulizirekodi wakati upo kule.
Yeah. Yeah.
Hebu tuweke clear hapa.
Well, kiukweli kama nilivyosema kwanza kwamba utokaji wangu mimi Wasafi ilitakiwa sikutoka kiubaya wala siku ugomvi. Naona kabisa kwamba kuna tatizo ambalo tumeshindwa kulisolve, nikakaa chini nikajaribu njia tofauti tofauti, nikaona kabisa linashindikana kusolve. Nikakaa chini na uongozi nikaomba kwamba the time siwezi kuendelea kufanya hivi, naomba mnipe ridhaa ili niendelee kufanya muziki wangu mwenyewe na naomba baraka zenu. Kiukweli wakalipokea very positive na wakaniambia basi haina shida, naomba tufuate process ambazo tumeziweka katika contract, wakati contract ambayo tulikuwa tuna sign sisi na wewe wakati huja Harmonize, which is katika mkataba kuliwekwa kwamba nikitaka kuterminate contract natakiwa nilipe pesa za Kitanzania milioni 500, lakini pia na gharama za utengenezaji wa nyimbo wakati nyimbo zote ambazo zimetengenezwa nikiwa niko pale. So kiukweli sikuwa na hela, siwezi kusema uongo, sikuwa na hiyo milioni 500 ya kulipa. So nikauza baadhi ya asset zangu. Kuna sehemu nilikuwa najenga nyumba zilikuwa kama tatu, kabidi niziuze site.
Wow.
Kuna sehemu zingine nikauza.
Wow.
So tupo katika process hiyo ya kulipa. Lakini nimefanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu money is nothing. Naamini wale ni watu ambao wamenifanya mimi nikawa Harmonize. Sitaki kuona, yani nisingependa kuona kesho na kesho tunaingia katika migogoro, mara sisi tunashtakiana sio hivi na hivi, kwa sababu bro, hii ni dunia tu bro, leo tuko hapa, kesho hatupo. Tukutane kesho, kesho kutwa tusalimiane. Huenda kulipa, nikifanikiwa kulipa zote itafanya kesho na kesho kutwa basi hata tukikutana kuwe na peace, tuzungumze, tushirikiane kibiashara. Ndio nilichoona, mawazo yangu mafupi yameona hivyo. So nikaona is no issue, haitakiwi mara kupelekana huku na huku na huku. Yeah, kwa hiyo tukaamua hivyo. Nadhani kwenye hicho kipengele kinasema nikilipa pesa hizo zote, na maana itakuwa nimenunua share zangu zote, na maana naweza kutumia nyimbo zangu zote, na tupo katika process hiyo. Kuna amount ishafanyika tayari, iliyobaki ni ndogo sana, tutamalizia, lakini nipa go ahead, mimi nitatumia nyimbo zangu zote ambazo nimezi record na Harmonize as Harmonize anaweza kufanya kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize personally. Yeah.
Noma sana.
Nimependa jinsi ambavyo unajua kujielezea. Ni moja kati ya step kubwa sana kwako. Kuna step ya kitani, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na moja kati ya kitu ambacho pia kinazuia pia kutoka ni kuhusiana na jina la Harmonize. So ikabidi uwe brand Konde Gang. What about that? Ni kweli jina pia inabidi libaki katika management ya zamani au utaweza kulitumia?
No. Ndio maana nikasema kwamba kuna kipengele ambacho nimewekewa katika mkataba kwamba nikishalipa hiyo amount, so naweza kutumia kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize, na so far tushalipa. So far tushalipa, so kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize, iwe jina, iwe sauti, iwe nini, wimbo ni mali yangu. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba nilivyo approach na nikaomba baraka zao, walipokea very positive way, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba mimi naweza nikawa ni chanzo cha kufungua milango ya vijana wengine pia. Na sidhani kama naweza, siwezi nikafikiria kama wanaweza wakaniombea mabaya labda nifeli, kwa sababu mimi naamini siombe mabaya. Naamini kabisa kufanikiwa kwangu kutazidi kuifanya Tanzania iwe proud, lakini pia hata wao pia wawe proud, kwa sababu tunaona kabisa kwamba tumemzaa mtoto, tumemkua, tumemleza, sasa hivi anafanya mambo yake. Tumemfunza, sasa hivi anafanya mambo yake, wacha endelee. Yeah.
Alright, hapo hapo tusitoke mbali sana. Vipi relationship yako? Kwanza hongera, ulioa, married man sasa hivi Harmonize. Kwa hiyo hongera sana na
Lakini pia kuna story inasema kwamba si kweli, hakuna ndoa ambayo imefanyika pale.
Asante sana.
wow.
Yeah.
No, bwana, mimi nimeoa.
Yeah.
Nimeoa kabisa. Na yeah.
Official. It's official. Umeoa. Alright. So how our former management yako hawakuwepo kwenye harusi hata moja. Relationship yenu iko vipi? Wewe unaonekana uko cool vizuri, peace unahitaji, lakini kwa upande wao still kama kuna kukunja hivi, ndio maana hawakupi support na watu wanaweka dots hata mwanzoni kabisa ndio unatoka ulikuwa umeendelea kuweka kwenye bio wanasema kwamba uko kule for life na nini, lakini mwishoni uliweza kutoa kwa sababu uliona kama unajiweka sana, alafu wenyewe kama wanakukataa. Relationship iko vipi sasa hivi?
Well, sitaki kusema uongo, relationship haiko kama zamani, kwa sababu unajua tena ukishakuwa katika management nyingine, kwa mfano labda unaweza kuwa una rafiki mzuri sana na maybe Rayvanny, lakini akaona tu kwamba da, nikiwa karibu na Harmonize labda timu itaniona mimi ni snitch, unajua. Yani hiyo kibinadamu ipogo hivyo tu. So ukizungumzia swala la kuoa, wakati mimi naoa ni wakati kabla sijaoa niliweka promise kwamba nikioa siku ya ndoa nitasherehekea ndoa na wale ndugu zangu ambao wamenifahamu mimi nikiwa Rajabu. So Sio mtu mwingine, kwa sababu naamini kabisa kijua maarufu kidogo ambacho ninacho ningeweza kualika tu watu wengi, viongozi wa serikali na watu wengi maarufu tofauti tofauti wakaja katika harusi yangu, kwa sababu harusi ni kitu kikubwa sana. Lakini nilisaidi kushirikia harusi yangu na watu ambao nimezaliwa nao, tumekuwa kijiji kimoja. So tulituma costa kama tatu zikienda kuwachukua kijiji kwetu kunaitwa Chitohori Mtwara. Wale ndugu zangu ambao tumecheza mpira wa majani, ushauri, tumesoma wote shule ya msingi.
Hey, ndio watu
Nice man.
Yes, ndio
waliohudhuria sherehe.
Yeah.
waliohudhuria.
Nice.
So wakaenda kuchukuliwa wakaja. Kwa hiyo nadhani watu walitafsiri vibaya kidogo, na mbona watu hatuwaoni watu wa mjini hivi na hivi watu wa mimi niliamua kuifanya hivyo kwa sababu nilijiahidi kabisa, kwa sababu lengo kuu ni kuonyesha kwamba mimi leo ni Harmonize, lakini mimi bado si Rajabu, mimi bado ni mwanenu. Na ukiangalia watu wengine, 80% ya watu waliokuja katika harusi wengine ndio wanafika Dar mara yao ya kwanza, hajawahi kufika kabisa. So wanafika pale, wanafikia Serena, wanakuta pambwa mwanao, mtoto wao yuko hapo Harmonize, vitu kama so, walifurahi sana. That's the reason. Hakuwa na tatizo lolote. Na hata watu wachache ambao uliwaona maarufu walikuwepo, walikuwa katika kamati za maandalizi, unajua zile. So kama Bro Jembe alikuwepo, yeah, na baadhi ya watu walikuwepo, yeah.
Yeah, nice man. Milango kama imefunguka zaidi kiasi kwamba mpaka kumekuwa na ukaribu mkubwa ambao uko na president ambaye ye mwenyewe anajiendorse kwako kwamba yuko tayari kukupa jimbo ugombee ubunge.
Namshukuru Mwenyezi Mungu bro.
Hebu tell us about it.
Kubwa sana hiyo.
Mlivyokutana na president for the first time, mlizungumzia issue gani? Ilikuwa ni ule wimbo remix aliofanya kwa ajili ya mipango ya Mheshimiwa Rais, ama kulikuwa kuna kingine kilifanyika before hujafanya ile ngoma?
Kiukweli mimi namshukuru sana. Nichukue nafasi ya kipekee kabisa kumshukuru Mheshimiwa President kwa sababu kitu alichokifanya kwenye maisha yangu sio kitu kidogo. Ameiambia dunia kwamba Harmonize sio msanii tu. Harmonize IQ yake ni kubwa, anaweza kumkabidhi hata jimbo akaliendesha. Hiyo ni endorsement kubwa sana. Imenifanya hata wale corporate, watu ambao walikuwa wafuatilia muziki wangu wageuke jicho lingine kuniangalia vizuri. Lakini pia naweza nikasema imenisafisha, yani imenifanya nikifika sehemu yani na feel, naona kabisa kwamba da, ile respect naipata. Mimi namwombea tu Mwenyezi Mungu ambariki sana. Lakini kingine pia naweza nikasema ni endorsement, lakini kama ni mzigo umepewa, kwa sababu huwezi kufanya vitu vya miusho. Unajua kabisa da, Mheshimiwa Rais katoka kuendorse juzi tu, afu leo unaambiwa bana Harmonize kafanya kitu fulani huko. Wewe mwenyewe nakusuta, uko unakuwa uko yani uko careful sana. So hicho nakutana na Mheshimiwa President, mimi nimekutana naye face to face mara ya kwanza ilikuwa pale nini hapa tulikuwa tunafanya uzinduzi wa kiwanda, nadhani yeye ndo alikuwepo, nilikuwa na perform pale. Lakini before that, baada ya wimbo kutoka, namshukuru ashawahi kunipigia simu usiku.
Oh yeah?
Yeah, ilikuwa kama mida saa 10 hivi, mtoka zangu record, niko zangu nyumbani, kuna kispika kidogo na yeah.
Saa 10 usiku. President halali.
Kuendesha nchi mzee sio mchezo mzee wangu.
Sio mchezo.
Unaona nchi ilipofika sasa hivi hapa.
Kweli kweli.
Yeah.
So nimekaa na simu inaita kwenye kispika, nasikiza demo, nasikiza, nikasikia sauti kwanza, nikashtuka, usingizi wote ukatika.
Yeah.
Ukahisi wale waigizaji wa sauti.
Akaniambia, bwana, nashukuru sana kiukweli, wimbo wako unajenga nchi. Unajua maendeleo yapo yanafanyika, lakini kuna mtu yuko Singida huko, ukimwambia Dar es Salaam kuna airport hajaifika, hajui, hajawahi kuiona. Sio Dar es Salaam kuna mwendo kasi, hajawahi iona. Lakini ule wimbo umeelezea kila kitu na umeonyesha. Kwa hiyo inamfanya hata mtu ambaye yuko Sumbawanga, Shinyanga, na anaona kabisa kwamba da, kumbe serikali ya awamu ya tano inafanya kazi. So akaniambia hongera sana, wimbo wako unajenga taifa kiukweli, yani kweli.
Yeah.
Akaniambia pia, lakini ananiambia mimi napendaga ule wimbo wako mwingine wa matatizo pia, ananiambia hivyo.
Oh yeah.
Mimi napenda. So alikuwa na mama pale pembeni, Mama Janet pia naye akampa simu nikazungumza, akaniambia huyu ndo shabiki yako namba moja, zungumza naye.
Oh yeah. Nice.
That was big day bro.
It was.
Sana, sana.
Yeah.
So
History.
Ule.
tukazungumza, alafu baada ya hapo nadhani ndo mara ya pili tukakutana kule kwa Lindi katika shughuli ya kitaifa ya kuzima mwenge, then tukatoka hapo tukaenda Ruangwa, ndo nikatupiwa jimbo pale.
Au si? Hongera sana. Jimbo utaligombea, una mpango wa kuendelea na mpango wa president kama wish yake.
Yes.
Wanasemaga wish ya president ni order. Akishasema ina maana ni order ile. So kama Mtanzania wa kawaida tu siwezi kukataa. Lakini pia hata wananchi wa wilaya Tandahimba pia hawawezi kukataa kwa sababu wamesikia kauli ya Mheshimiwa Rais. Kwa mimi na wananchi wa Tandahimba tunakaa na kudiscuss tu tunalifanyaje kwa pamoja.
Kibunge zaidi. Yaani kashajirekebisha kwamba tunakaa na wananchi tunaangalia itakuwaje.
Pati picha. Kuna vitu hapa najaribu kuimagine.
Kama mbunge na oh my God.
Harmonize mbunge, mara akateuliwa kuwa waziri, waziri wa habari, sanaa, burudani na michezo. Utafurahi. Itakuwa like Tena Clouds FM tupo na Tigo right now.
Najaribu kuwaza kitu kimoja. The way ambavyo kina Burna Boy watakuwa wanadondoka Mtwara nini. Umeona?
Imagine dakika 0 tu.
Ndio huko huko bro au? Sawa kakaangu, nimekuelewa.
By the way, we got more coming, me and Burna Boy.
Oh yeah.
Licha tu ya hivyo unaonekana pia una mahusiano mazuri sana na Burna Boy. Though watu wanamtaja ni moja kati ya artist ambaye ana ego, umeshanaelewa, ajisikia na umewin vipi hiyo?
Bro. Labda mimi zungumza kitu kimoja, speaking from my heart kabisa. Wasanii the way tunavyoona katika social medias wanavyojibrandi hasa wa nje na personality zao ni vitu viwili tofauti.
Wow.
Siku ukimeet Wizkid ndio utaniambia kwamba Harmonize anazungumza kitu gani. But doesn't I think ushawahi kumeet mara kadhaa.
Nishakutana naye.
So yaani ukipata ile picha yake ilivyo na picha ya nje unaona kama vitu viwili tofauti. Burna Boy ilifika wakati hata ujue ndio kama unavyozungumza inaonekana kama mtu fulani yuko serious sana bro. This nigga is too humble bro. Kwa sababu mimi nimeweza kuzungumza naye tu katika social media, nikamwambia bwana Harmonize, akamwambia yo man, I was in Kenya man, your song is banging here, so let's link up. So akaniambia come to Lagos. So nikaenda Lagos, tumekaa na ngoma nikamsikia kainama ka record. Baada ya kurecord tukarekodi ngoma zingine, akamwambia let's just make music bro. So tuna yani ngoma kibao ambazo tumezifanya, lakini ambazo zimeisha kabisa, yani kama tukisema hata kesho tunafyatua, kuna ngoma kama nne Burna Boy tumezifanya, na idea yetu mwanzo ilikuwa tufanye kama EP, tufanye kama EP Harmonize feat Burna Boy EP, lakini wakati wako anajiandaa kuachia album pia, so ikabidi tusitishe ngoma zingine.
Oh.
Mimi nikatoa ngoma yangu, tukatoa ile Kainama, lakini pia nikamwambia kwamba tumeingiza Diamond katika hii ngoma, akaniambia it's cool, kama unaona ni sawa ni sawa. So nilivyorudi na demo, so Diamond kaingiza verse, tukashoot na nyimbo ikatoka. So tuka postpone hizo ngoma zingine, tukapisha album ya African Giant itoke, alafu then zitakuja kama mvua. Yeah.
Nice one.
Vipi kuhusiana na Wizkid?
Well, Wizkid tumemeet mara kadhaa na tumekuwa katika process za kufanya ngoma, so I can't say right now kama ngoma iko tayari, lakini mwaka kabla hujaisha bro, tutakuwa vizuri.
Kuna taarifa zimesema Harmonize ana drop album.
Vizuri.
Ni lini hiyo itakuwa?
Mwanzo kabisa nilikuwa natamani kuachia albamu yangu end of this year, kwa sababu albamu yangu itakuwa kama ni East meet West, yani kunakuwa na wasanii wengi sana wa East Africa na wasanii wengi sana wa West Africa. The reason why ni kuconnect East African music na West African music. So nimefanya collaborations na wasanii wa hapa wengi ambao wasanii wa Nigeria pia hawafahamu, labda wanawafahamu lakini kwa uchache, hawasikii ngoma zao back to back. Lakini pia nimefanya collaborations na wasanii wa Nigeria wengi, wengine wanawafahamu watu, wengine bado hawafahamu, lakini wengine huenda wanawafahamu zaidi. So kama East meet West. So nilikuwa natarajia kuachia mwisho wa mwaka huu, lakini single after single after single, nadhani next year itakuwa ni proper time.
Alright, so kwenye TV right now ni On the Low ya Burna Boy.
Yeah.
Nitaka nisemaje katika kuzungumzia hiyo album na kusema unaichukua East na kutana na West, nimeona ulikuwa unataka kuibadilisha title ya muziki wa Bongo Flava. Bana, I mean, Harmonize ametaka kuleta nini hapa siku za hivi karibuni. Nikaona hadi waasisi wametaka kukuijia juu kwa sababu unataka kutoa Bongo Flava, unataka uilete ya kwako ambayo ulikuwa unahitaji
Well, Afro East.
Afro East.
Mi nadhani watu walinielewa vibaya tu. Bongo Flava ni kama Bongo Flava. Bongo Flava ni mama wa mziki wa Tanzania, lakini pia imeambukiza, imekuwa mpaka Kenya. Ukienda magoma yetu yameanza kubeng siku nyingi ya baadhi yetu akina Dully Sykes zamani kitambo hicho. So nilikuwa na wish kutokea uzao mwingine, yani kwenye Bongo Flava kutokea uzao mwingine ambao ni Afro East. Understand? So Afro East ni nini? Afro East ni kama muunganiko wa mziki wetu wa East Africa, kwa sababu ukiangalia Uganda wana mziki wao na majina lao pia, ukiangalia Kenya wana mziki wao pia, wana Singeli sio nini, sisi tuna Bongo Flava. So Bongo Flava tabaki vile vile, Kenya tabaki na mziki wao, lakini tuwe na sound moja ambayo ni Afro East. So lugha yetu, lugha ambayo inatuunganisha sisi ni Kiswahili. So any record ambayo itakuwa na Kiswahili ndani yake tukiita Afro East ina make more sense, kwa sababu hata ukiwa Marekani ukiuliza unafanya mziki gani, ukimwambia Afro West mtu anajua kabisa, are you from Nigeria?
Nigeria, okay.
Nigeria. So ukimwambia Afro East ana mziki ambao hujui what the meaning of Afro East, kwa anambia kabisa bwana, mimi natoka Tanzania, East Africa.
Anajua ni East Africa.
So that's the hiyo ndio kwa ni point yangu.
Wow.
So lakini nadhani tu baadhi ya watu wakanielewa vibaya kwamba kama naikataa Bongo Flava. No, Bongo Flava ndo mama wa mziki. Yeah. Kwa sababu ningekataa Bongo Flava, hata albamu yangu mimi naita Bongo to Lagos.
Yeah.
It means Bongo inawakilisha Bongo Flava.
Still iko pale.
Yeah.
Speaking of that, hongera sana kwa tuzo ya EMA.
Nashukuru sana bro bana. Naomba tu wa Tanzania.
Nomination.
Nominations, yeah.
Yeah.
Kupata tu nomination ni sawa na kushinda tuzo.
Yeah.
Yeah, amekuwa nominated. Jipigie debe kidogo, tutakupigia kura. Taarifa hii ujue.
According to Bidaza Bitwangala Hamis Mandi MD wa Born to Shine anawaomba Watanzania mnipigie kura ili kuchukua tuzo. Kiukweli Nimefurahi sana bro. Kuwepo tu pale katika ile category ni kitu kikubwa sana, kuchukua tuzo na Majaliwa, lakini naamini Watanzania wana mapenzi sana, watapiga kura kwa sababu unapiga kura kila baada ya sekunde 5 unapiga kura. So unapiga mara nyingi, na nimeweka link pale kwenye bio. Lakini sasa hivi kidogo nimeitoa kwa sababu uno ni hatari. So ukiingia tu www.mtvema.com unapiga mara nyingi uwezavyo. So mimi naamini tufanye hivyo. Let's bring it home, babe.
Yeah.
Yeah.
Nataka nijue dream yako nini kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa sababu tumeona jinsi ambavyo unaweza kuwashika wasanii wengine kama kina Chila, unawapa collabo. Dream yako nini hasa?
Mi dream yangu katika huu muziki, siwezi nikasema na dream kubwa sana. What I'm trying to do is just to do my best. Nataka tu nifanye muziki. I want to be the first Harmonize. I want to be the first Harmonize. Ni kufanya pale ambapo nitafikia, kwa sababu wengi tunafanya muziki, kila mtu afanye tu nafasi yake. So mimi nafasi yangu ni kufanya tu mimi nafasi yangu, kwamba tulikuwa na Harmonize hata siku nikiretire, kwamba tulikuwa na Harmonize alifanya hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Sasa hivi kuna watu wengine, kwa sababu siwezi, sitofanya hii milele bro, tafanya wakati watu wengine watafanya nini, watafanya. That's my dream.
Umefanya collab na Scales, Burna Boy. Hizo ni moja kati ya mafanikio ya artist ambao umecollab nayo kwa Afrika. What about international? Nazungumzia Marekani.
Kwenye albamu yangu kutakuwa na exclusive. Kwenye albamu yangu kutakuwa na Jidenna pia, nimefanya ngoma.
Yeah.
Nimefanya na Morgan Heritage pia, nimefanya na Casanova pia. Na so kwenye album zitakuwepo.
Nice. Yeah.
That's nice.
Juzi Jumapili umezindua Konde Boy mgahawa, kitu kama hicho, eh?
Yeah.
Ni nini hiyo? Na tuambie zaidi kuhusiana na huo mgahawa.
Bro, I came from ghetto na naamini kabisa kwamba hata hili jina nilopata ni baraka tu za Mwenyezi Mungu, na kila siku namshukuru sana. Huenda kuna wengine walistahili zaidi, lakini Mwenyezi Mungu akaniona mimi nastahili. So chochote ninachokipata kidogo naona jinsi gani ya kuwafariji watu wengine, hata ikiwa kwa siku moja tu, lakini inakuwa ni memory katika maisha ya mtu kwamba bana, jana nimekula, lakini Harmonize alitoa pesa yake mfukoni. Hata kama hajatoa hela yake mfukoni, ila ametumia appearance yake Harmonize ambao wao ndo wamenikabidhi mimi nikawa Harmonize kwa kunisupport. Akaomba sponsorship sehemu kwa kuwa yeye anaaminika, wakampa pesa, kanunua chakula tukala. So that's it. Yeah. Kwa sababu naamini ni kati ya vijana ambao ni wametoka na kuacha kundi la vijana wengi sana linateseka au lina survive mtaani, kwa sababu wanasema risk itafika wakati pia mwingine atapata pia.
Yeah. Yeah. Wow.
Lakini wanasemaga alright, before hapo perfect.
Feedback ilikuwaje mara kwanza baada ya kuachia?
Wanasemaga kwamba usimpe mtu samaki, mpe cha kuvulia. Sasa utaendelea kuwapa chakula kwa muda gani? Kwa sababu unawapa tu chakula leo yake wanakula, amemaliza, yes, atakushukuru, lakini itaenda for how long? Yani kwa hakuna namna yoyote unaweza ukafanya yani apart from hiyo.
Unasemaga jikuna unapoweza kwanza, unapofika mkono wako kwanza. Then ukiona mkono wako umeongezeka zaidi, una urefu zaidi, ukirefuka unaweza kumgusa mtu sehemu nyingine. Kama nilivyosema kwamba kama unavyoona hapa ndani kuna watu wengi, kuna kina Diabulanti, kina DJ7, tunafanya kazi kwa pamoja. So riziki tunagawana. So sisi nikienda mtaani kampa kila mtu msingi milioni milioni, bwana fanya biashara hivi na hivi. No, hapana. Hichi kile ndo ambacho kwa sasa hivi na uwezo wangu umefikia hapo. Lakini Mwenyezi Mungu kila siku na the way ninavyofanya jitihada nao wanavyonisupport na wafanya kazi kwa bidii, itafika wakati, itafika kwa mimi lengo langu ni kuona ikifika kila Jumapili basi Dar es Salaam mzima gari za Konde Boy mgawa ziwe hata kama 20 hata 30, yani kila sehemu yani ipo, na ikiwezekana isiwe tu Jumapili, iwe Jumamosi, Jumaa, Alhamisi, yani ziwe zina run kila siku, lakini taratibu taratibu.
Nice.
Lakini pia natamani kuanzisha vitu vingine pia ambavyo vitawapa platform vijana wenzangu nao pia wapate riziki. Lakini pia nikiwa nafanya hivyo lazima mimi nijiangalie nisijiumize sana nikajitoboa, kuonekana alifanya vitu vingi sana yule mwana, sasa hivi yuko wapi?
Yeah. Wanasema sasa hivi
Wewe kwani kujivestia mwenyewe?
hapo hapo Hamo wanasema kwamba sasa hivi moja kati ya artist ambaye ana pesa nyingi sana, tajiri, ni pamoja na Harmonize.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema hivyo pia wanaona Harmonize anatudanganya. Lina ukweli kiasi gani ile kwamba Harmonize ni tajiri sasa hivi ana pesa na hata vitu vingi nasikia nyuma huko Harmonize yupo? Hizi stories zina ukweli gani?
Kiukweli sio kweli. Mimi ukisema kwamba Harmonize ni msanii mwenye pesa, hapana, lakini Harmonize ni msanii ambaye ni kati ya wasanii ambao wana furaha sana. Wana furaha sana kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipofika. Bro, I was nobody. Mami, I was nobody. I think you know that we met before.
I know, yeah.
I remember Machi.
So was no, so hapa nilipofika na mimi ni baraka za Mwenyezi Mungu na namshukuru sana Mungu, na inanipa moyo na kunifanya nifurahi na sitoweza kujutia kunifanya niendelee kufanya kazi zaidi. Lakini swala la pesa, pesa ni siri. Pesa ni siri, mtu mwenye pesa huwezi
Kwa hiyo mami ulikuwa unataka kuambiwa na shilingi ngapi hapo mfukoni?
Yes, kwa sababu zinatoka list kila siku na Forbes bwana, Mwenye pesa nyingi saa hizi watu
Usiwaamini sana wale.
Hebu tuambie, maana unatoka toka, nini behind ya ni biashara, ni business kama watu wanavyosema kwamba Wizkid sasa hivi ndio msanii tajiri Afrika.
Usiwaamini sana.
Hizi wewe unakutana nao unaona haya mambo ni kweli, maana huenda na wewe tukakuona mwakani.
Kiukweli mimi sijaenda sana deep on that, lakini naamini wenzetu wanafanya shows kila siku, wanaingiza hela nyingi sana bro. Kwa sababu mtu kama Wizkid na maana amehit Africa nzima. Umeona kufanya shows sehemu kama O2 Arena sio kitu kidogo, na usifikiri unaenda pale Arena ni wa Nigeria tu, no, wa Tanzania pale wengi. Kwa mfano wewe leo papo uko zako London alafu unasikia Wizkid ana perform Arena, utashindwa kwenda?
Na
Kenya pia, Burundi, Rwanda, so kila mtu. So wameishi Afrika nzima, so they are making a lot of money. Lakini mimi naamini wakati utafika, ila kwa sasa hivi ukiniambia nina pesa, mimi sina pesa, lakini na furaha na naamini kabisa naiona ndoto yangu, naiona future, naona mwangaza, Mwenyezi Mungu ananiangazia, naamini nitafika kwenye kuwa na pesa.
Naomba hapo hapo, naomba mnivumilie leo.
Ah, sawa.
Hapo hapo nimesoma comments za watu kidogo tu kwa haraka haraka, wanasema Harmonize hawakutegemea kama wewe unaongea matured, humble na nini, lakini wakirewind hapo katikati wanaona Harmonize alikuwa ni mtu fulani ambaye yuko rush sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ah, yani unazungumzia leo Throwback Thursday.
Tuna throwback, Unafikiri sehemu ambayo ulikuwa ilikubadilisha na kitu gani ambacho kinakufanya alright, tumeshasema kwamba unahitaji peace.
Okay.
So swali langu ni sehemu ambayo ulikuwepo ndio ilikubadilisha kidogo, kwa sababu mtu ambaye anaongea leo ni tofauti na yule ambaye mwaka mmoja miaka miwili iliyopita tulikuwa tunamfahamu.
Well, siwezi nikasema kwamba sehemu ambayo nilikuwepo zamani ndio imenibadilisha, no. Biashara inaweza kufanya sometimes ukaenda race, biashara inaweza kufanya sometimes uka calm down. Yeah, biashara.
So ilikuwa ni biashara.
Yeah.
Nice, eh? Hivi hauhisi kama kuna watu kule nje walikuwa wanashabikia mziki wako from the scratch mpaka sasa hivi wana deserve maneno fulani, like wajisikie, ah, huyu jamaa he's back?
And what do you mean?
Ai, kama mjengoni, unajua, kwa mfano da, unajua labda hukuwa unapata platform mjengoni, unajua labda kwa sababu ya biashara kama ulivyosema, haujisikii kama una kamzigo inabidi uambie watu like, "I'm back, I'm on your knees, yeah, let's do this again"?
Yeah. Kennedy man.
Haujisikii? No, like personally, yeah.
Well, let me, hata nikwambie kitu kimoja. The only I can say is sisi ni binadamu, right? And we were one. Sisi ni Tanzania. Sikufichi bro, katika kitu ambacho kinarudisha mziki wa Tanzania chini kwa kasi sana ni ugomvi baina media kwa media. Trust me bro. Kwa sababu sasa hivi msanii kabla hajatoka anawaza kwanza aende upande gani. Akienda huku kutabaniwa, kutabaniwa. Kuna wasanii wametoka wanaishi mazingira magumu sana bro. We don't need this. Natakiwa tukae chini na tuseme. Alafu ukiangalia na investor wenyewe ni hao hao wanaomiliki media zote. We have to sit down.
Unafikiri tatizo ni nini? Unafikiri tatizo ni nini?
Ngoja nimalize nikae. Nakupa mfano ambao uko hai tu. Kuna mtu leo anaitwa Whozu. Unamjua Whozu? He's talented, ametoka, lakini yani yupo katikati, ajui ende wapi, nikienda huku
Namjua.
Why?
nitamaindiwa, huku nitamaindiwa.
Why? Kwa nini? Kwa nini?
Kila kitu kiko wazi mami, you know what I mean.
No, black and white.
Unajua? No, ngoja nikwambie. No, in business way, ngoja nikwambie kibiashara, biashara. Yani tukizungumza tu in business way, kwa mfano, ndio maana nikasema hamna kitu ambacho kinarudisha chini muziki wa Tanzania kama beef kati ya media kwa media. Kwa sababu okay, mnapokuwa na beef automatically unataka mwenzako ashuke ufanye nini? Upande. So kama leo umempromote msanii, labda kaja hapa mtu kama let's say Whozu, chelo bana, anakuja hapa leo bana, da Bideza bana, ngoma yangu bana, nipe bana. Afu wewe unaacha kupiga ngoma za washikaji zako, mwingine ngoma zako ambazo mwenyewe unazifia, sasa nimpige tu Whozu aende, unampush unampush, afu kesho unamkuta anafanya tamasha la sehemu zingine. Automatically kimo binadamu si tuko hivyo bana, tusidanganyane. Utaumia kimo, utasema da, kwa hiyo naenda kuwasupport wale watu ambao wanataka mimi nifeli. Ushaelewa? Wakati anaenda kufanya unaona kabisa kwamba this is platform, let me use it. Umeona bana? Acha Whozu. Kuna mtu Mario pia is talented, anafanya vizuri sana sasa hivi, lakini au ni kati ya watu ambao wapo katika wakati mgumu. Mimi nakwambia ukweli bro.
Umeongea nao.
Bro, I know what I mean. Yani ngoja nimalize man, ngoja nimalize man.
Wamesema wako dilema. Wamesema wako dilema.
Ngoja nimalize man. Okay, ngoja nimalize. Watu kama hao hawawezi kuja na kukuambia bro, lakini mimi I know what they feel kwa sababu ni ndugu zangu, sisi tunakaa sasa tunazungumza. So yani mimi wish yangu ni kuona media zinamaliza migogoro na kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu Bongo Flava tuna opportunity sana. Mimi nakwambia inawezekana kabisa wasanii wa Tanzania au Kenya kufanya shows ambazo wanazifanya wa Nigeria, London, kwa sababu sisi tunaimba Kiswahili na crowd ya Kiswahili ni kubwa sana. Burundi wanaongea Kiswahili, Uganda, Rwanda, Kenya, so tunaweza, lakini hatuwezi kwa sababu gani? Sababu sisi wenyewe kwa wenyewe humu chini kwanza tunaanza kuvutana chini. We don't need this. Yani we don't need.
Tatizo ni nini? Lazima ujue tatizo ni nini ndio unaweza ukatatua.
Hakuna tatizo, ni watu kukaa na kuzungumza tu.
Unafikiri chanzo ni nini ama mizizi?
Unajua chanzo ni biashara, lakini ni wakati sahihi wa kukaa na kuzungumza. Yeah.
Haya.
Nothing personal, just business.
Yeah.
Yeah.
Haya. Una single yako hiyo inaitwa Uno, inatoka kwenye lebo yako ya Konde Boy, yeah?
Yeah, it is, yeah.
Konde Boy unaimiliki wewe. Kuna wasanii ambao wako chini ya lebo yako.
Well, Konde Music Worldwide, mtaani, watu wa mtaani sisi tunaita Konde Gang, ni management, Harmonize official management. So chochote kinachomhusu Harmonize uliza Konde Music Worldwide. Na kiukweli ni washukuru watu wote ambao wameanza kunisupport na wanaungana mkono kunitrust. Unajua kuona kabisa kwamba Harmonize can do it. Na mimi nina vitu vingi sana vya ku offer the world, so ndio kunisupport. So far sina msanii yoyote na sijafikia bado kuwa na record label. It's just management ambayo inasimamia muziki wangu, lakini ikifika wakati, kwa sababu hilo ni kama deni, mimi nimesaidiwa na mtu, so lazima nitakisha nalilipa kidogo.
Jeshi ilitokana na nini neno jeshi?
Mami bana, yani mami ni mchokozi.
Huoni hao watu wote kama wanajeshi mami vipi?
No, kwenye maisha binadamu inafika wakati lazima ujipe hope. Unaweza ukapitia vitu tofauti tofauti, lazima ujipe hope. Yani kwamba I can do it. Unaelewa? So kutokana na situation ambazo nilikuwa napitia na ninavyoona future yangu jinsi ilivyo kubwa, najiuliza hivi kweli nitafika pale kweli? Kwa nikajipa hope mimi mwenyewe kwamba jeshi. Umeona bana, ya so mimi ni jeshi na nimevaa magwanda nitafika kule. So ni kama kujipa hope.
Majina yanaumba.
Kabisa. Unatembea na bouncers wengi sana. Ni nini?
Na labda nizungumze hilo swali zuri bro. Labda nizungumze kitu kimoja. Most of them ni watu ambao mimi wakati niko Rajabu mtaani tulikuwa tunashinda wote. Unajua wale mablo ambao unajua ukikaa mtaani hivi kuna wana ambao maisha yao sio mabaya sana lakini sio mazuri sana. Wanatoka zao Kariakoo wakirudi wanavaa vicheni vya silver nini, ushaelewa? Ni bea zangu. Alafu unajua dogo unaimba imba bwana unachia bwana buku mbili bwana. Ushaelewa, wanakuachia buku tatu vitu kama hivyo. So Mwenyezi Mungu akanipa nafasi leo nikawa Harmonize. Alafu nikiangalia naona wana bado kucha wanafanya nini? So nikasema sio mbaya ndugu zangu, acheni tupigeni kazi kwa pamoja. Sasa una talent yoyote, hujui kuimba, labda sio videographer, vaa hata suti nyeusi basi. Vaa suti nyeusi, shati, tupige kazi, tutafute riziki kwa pamoja.
Nenda
Umeona?
Nice,
So yes, so
kidogo.
nice.
tukiingia sehemu, kwa sababu nasema kwamba kuimba kila mtu anaimba, lakini watakiwa watu wa kuzingatia kwamba ukifika hapa ndani, lakini pia ufanye hivyo vitu pia uwe na uwezo, uwe na uwezo navyo.
Yeah.
So una mabouncer sita afu gari yenyewe moja. Ukienda hapo hatujitambi, lakini chini hapo si unaona vile.
Da.
Joh Makini anakuja na Costa sasa hivi.
Kila mtu ana siti yake.
Costa limejaa mabouncer, au sio bana? Tuzungumzie Uno kidogo, time yenyewe imeenda.
Imeenda vibaya sana.
Ya kiukweli Uno ni special song kwangu mimi. Uno ni special song kwangu mimi na ni wimbo ambao niliandika nipo katika wakati ambao nataka ku prove long, kuonyesha watu kwamba trust me I can do it, na vitu vingi sana kichwani. So Uno amefanya producer Anta, nadhani tulianza kufanyia Mtwara, tulikuwa katika Harmonize, lakini pia akamalizia Bonga. Yeah, so Club Benga, yani sio nyimbo ya kuexplain sana, lakini it's a good sound, ni new sound, kila kitu kipya. Yeah.
Dr. Jembe, karibu kwenye Double XL bana. Umekaa kimya sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.